Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Godwin Mawanja, nitaka kusomea habari za kitaifa na kimataifa.
Kifuatacho.
Rais Dr. Samia ahidi kutatua changamoto zinazokabili walimu nchini. Halmashauri ya wilaya Kyela watakiwa kukamilisha ujenzi wa bweni la watoto wenye mahitaji maalum. Na katika habari za kimataifa, Kongo kuanza kampeni ya chanjo ya Mpox mkoani Kivu Kaskazini. Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanzie na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kutatua changamoto zinazowakabili walimu nchini, huku akipongeza hatua ya kampuni ya Oryx Gas kutoa mitungi 5,000 na majiko kwa ajili ya kuwawezesha walimu kutumia nishati safi ya kupikia. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Akizungumza kwa njia ya simu wakati wa hafla ugawaji wa mitungi na majiko hayo yaliyotolewa na mbunge wa Arusha mjini kwa uratibu wa kampuni ya Oryx Gas Tanzania, Rais Dr. Samia amepongeza walimu wa Arusha kwa kupatiwa mitungi ya gesi na yeye ameahidi kuongeza majiko kwa siku za baadaye.
Nimepiga niwapongeze kwa mkutano mzuri. Mheshimiwa mbunge ameniambia leo mna mkutano na ajenda ni nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuibeba hiyo ajenda.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na tuko na wewe.
Haya, asante, mimi niwaahidi tu mchango wangu katika hilo. Kwa hiyo ndugu walimu, katika majiko yatakayotoka na mimi nitakuja kujazia baadaye.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Lakini nataka niwaambie walimu ajenda zao, changamoto zao nazifahamu.
Kwa upande wake, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Omari Kipanga, aliyekuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya walimu jijini Arusha kwa niaba ya waziri wa elimu Profesa Adolf Mkenda, amesema sekta ya walimu nchini imekuwa moja ya sekta muhimu kwa maendeleo ya taifa la Tanzania licha ya changamoto iliyonazo ambazo ameahidi kuziwasilisha serikalini ili ziweze kupatiwa ufumbuzi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na leo bahati nzuri alipata fursa ya kuzungumza hapa siku ya tarehe 8 mwezi wa 5 2024 alizindua kampeni hii ya utumiaji wa nishati safi ya kupikia. Na malengo yetu kama serikali ni kuhakikisha kwamba itakapofika mwaka 2034 kwamba 30% ya Watanzania wawe wamefikiwa katika matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na leo tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Arusha, Mheshimiwa Mashaka Gambo kwa kuweza kutoa mitungi ya gesi ambayo itawawezesha walimu wetu zaidi ya 5,000 kutumia nishati safi ya kupikia, hii ya matumizi ya gesi ya kupikia.
Awali akizungumza mbele ya walimu pamoja na viongozi wa ngazi mbalimbali, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Oryx Gas Tanzania Benoit Arman pamoja na mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo wamesema hatua ya kutoa mitungi na majiko hayo kwa walimu zaidi ya 5,000 kunatambua mchango na thamani ya walimu, huku akiwataka walimu wao kuendelea kuwa mabalozi mahiri wa nishati safi ya kupikia.
Oryx Gas Tanzania ipo hapa kwa ajili ya kuelimisha, kutoa mafunzo na kuwakumbusha juu ya umuhimu wa nishati safi ya jinsi ya kutumia LPG. Matumizi ya nishati safi yanachangia manufaa yafuatayo kwa wanajamii wanawake, hasa uboresha wa afya, ulinzi wa mazingira, uboreshaji wa hali ya maisha, usalama na ulinzi wanawake, uwekezaji wa wanawake, elimu ya watoto, pambana na unyanyasaji wa kijinsia, mpito wa nishati.
Ni namna yetu ya kumwonyesha mwalimu kwamba tunamheshimu, tunampenda na tunamtambua, na tunamuomba baada ya kumgawia jiko hili aende akawe balozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwende kuwafundisha walimu umuhimu wa gesi safi ya kupikia, lakini pia na jamii inayowazunguka, kwa sababu najua jamii yetu inawaheshimu sana walimu. Naomba tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Biteko amepongeza Mining Limited GGML kwa kujitolea kujenga nyumba 6 za maafisa wa jeshi la polisi mkoani Geita. Ujenzi ambao umekamilika kwa gharama ya shilingi bilioni 1.8, fedha ambazo ni sehemu ya mpango wa uwajibikaji kwa jamii CSR wa mgodi huo. Taarifa zaidi na Joel Maduka.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa nyumba hizo, Dr. Biteko ameshukuru mgodi wa GGML kwa msaada huo muhimu katika kuboresha makazi ya askari polisi. Hata hivyo, aliomba uongozi wa mgodi huo kufikiria jinsi ya kuboresha zaidi nyumba hizo kwa kutenganisha kuta za nyumba ili kuboresha hali ya makazi.
Zimejengwa kwenye compound moja, kwenye ukuta mmoja. Kutakuwa na familia kadhaa zinazokaa. Kwa hali iliyoko hapa na kwa maana ya privacy ya askari mmoja na mwingine, ni vizuri mfikirie kutafuta namna ya kutenganisha aidha kwa ukuta mfupi baina ya familia moja na nyingine, ili hawa askari wetu waishi maisha decent. Unajua kuna baba wengine bwana angependa kutoka hapa nyumbani kwake anapiga push up na kaptula. Sasa haitakuwa na maana anapiga push up na watoto wa jirani wanamwangalia pale. Sasa si gharama kubwa kutengeneza demarcation kidogo kati ya nyumba moja na nyingine, ili kila mmoja kwenye nyumba yake aishi na privacy yake yeye na familia yake.
Kwa upande wake, makamu wa rais wa GGML Simon Shayo ameelezea kuwa ujenzi wa nyumba hizo ulifanyika kwa awamu mbili ukilenga kuboresha mazingira ya kazi na makazi ya maafisa wa jeshi la polisi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo umesikia awali, mradi huu ulibuniwa mwaka 2018 19 ikiwa ni sehemu ya kuimarisha kwanza makazi ya askari viongozi wa jeshi la polisi hapa Geita, lakini pia kuna miradi mingine inayoendelea ambayo ni ujenzi wa nyumba ya makazi ya kamanda wa polisi mkoa, lakini pia ujenzi wa ofisi ya kamanda wa polisi mkoa.
Akizungumza kwa niaba ya waziri wa mambo ya ndani, naibu waziri wa mambo ya ndani Daniel Sillo amesema kuwa mradi huo ni muhimu sana katika kujenga mazingira bora ya makazi kwa askari wa jeshi la polisi, hatua itayosaidia kuongeza ufanisi wao katika utekelezaji wa majukumu yao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu ni muhimu sana kwa Jeshi la Polisi Tanzania katika kujenga mazingira bora na kuboresha utendaji kazi na utoaji wa huduma kwa wananchi, hasa tukiendana na maboresho yanayoendelea katika Jeshi la Polisi.
Huu unaonyesha matokeo chanya ya ushirikiano mkubwa kati ya serikali ya Tanzania na sekta binafsi, hasa katika kuimarisha huduma za umma. Uwekezaji wa AngloGold Ashanti katika mradi huu ni mfano mashuhuri wa jinsi corporate social responsibility inaweza kutumika kuinua jamii pamoja na wenyeji na kutoa miundombinu muhimu.
Ukamilikaji wa nyumba hizi ambazo zimekabidhiwa na mgodi wa dhahabu wa Geita GGML zinakwenda kuleta maisha yaliyo bora kwa askari wa jeshi la polisi. Kutoka hapa mkoani Geita nikiripotia luninga TVE, mimi ni Joel Maduka.
Asante sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi ametoa maagizo kwa halmashauri ya wilaya Kyela juu ya bweni la watoto wenye mahitaji maalum katika shule ya Sama kuhakikisha ifikapo mwezi Januari 2025 watoto waanze kukaa katika eneo hilo. Taarifa ya Daniel Simelta kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Maagizo hayo ameyatoa baada ya kufika katika shule ya msingi Sama iliyopo wilayani Kyela kwa lengo la kukagua na kuweka mawe ya msingi na kuzindua miradi mbalimbali, likiwa ni agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mawaziri hao.
Mabweni yakamilike Januari, watoto waingie, hakuna kisingizio. Tunaipenda kazi na mimi naipenda pia. Januari watoto waingie. Ni kuhakikisha watoto wenye mahitaji maalum wanasoma katika mazingira na aina ya madarasa ambayo inawafanya wao wajisikie wako nyumbani na wanaweza kusoma kwa ufanisi. Hatuwapi upendeleo, ni haki yao.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amesema wao kama viongozi watahakikisha wanafanikisha kutimiza ndoto zao, huku afisa elimu msingi ametoa takwimu za watoto wenye ulemavu katika shule hiyo.
Mheshimiwa Waziri, tumeona hili bweni linaendelea kutekelezwa. Mimi nadhani maelekezo yako tuko tayari kuyapokea ili tuhakikishe kwamba vijana waweze kupata eneo la kulala hapa, vijana wenye mahitaji maalum, ili waweze kutimiza ndoto zao kama wanavyotimiza watoto wengine.
Kitengo kilianza na idadi ya wanafunzi wa 14 wakiwemo wavulana 5 na wasichana 9. Idadi ya wanafunzi imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka na kwa sasa kitengo kina wanafunzi 34, wavulana 16 na wasichana 18.
Baadhi ya wazazi na walimu wa shule hiyo Wamezungumzia umuhimu wa uwepo wa vyumba hivyo, namna vitakavyosaidia kuondokana na uwepo wa magonjwa ya mlipuko kwa watoto hao.
Msingi shule hii imeanza rasmi kupokea watoto wenye mahitaji maalum na kupewa kitengo mwaka 2020 na tulianza na watoto 14, lakini mpaka sasa tuna watoto 34 ambapo wavulana ni 16 na wasichana 18. Hali ya kimazingira kabla ya kupata bweni ilikuwa kuna changamoto kubwa, kwa sababu kuna watoto wengine wanatoka mbali na kulingana na aina zao za ulemavu ni ngumu namna ya kufika shuleni kwa urahisi.
Lakini changamoto ya mtoto ambaye anatembelea magoti kwa mara wakati kabla hawajajenga jengo la elimu maalum ambalo ni jipya, shida yake ilikuwa ni sehemu ya kujistiri. Kwa hiyo lazima tumnyanyue aende sehemu, aende akajistiri chooni. Lakini kile choo bado kilikuwa sio rafiki kwake, anaweza kapata hata magonjwa kwa sababu kile choo kimetengenezwa kwa ajili ya watu ambao ni wazima.
Nashukuru serikali yetu ya awamu wa sita kwa mradi waliotuletea. Nashukuru kwa sababu watoto wetu watapata mahitaji maalum kuanzia sasa. Tuna amani kwamba watoto wetu watakuwa kwenye mazingira salama, watasoma kwa amani, hata wazazi tutakuwa na amani, hatutajali chochote. Tunachoomba tu ni kuwatunza watoto wetu tukishirikiana na nyie viongozi.
Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Asante sana Daniel Simelta kutoka Mbeya. Balozi wa Hungary hapa nchini mwenye makazi yake jijini Nairobi nchini Kenya, Zsolt Mészáros ameipongeza Tanzania kwa kusimamia vyema sera zake za fedha na uchumi, hatua iliyoifanya endelee kuimarika kiuchumi na kuahidi kuwa nchi yake itaongeza ushirikiano kwa faida ya nchi hizo mbili. Taarifa zaidi inasomwa na Rachel Chacha.
Mészáros amesema hayo alipokutana na kufanya mazungumzo na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba katika ofisi ndogo za Wizara ya Fedha jijini Dar es Salaam, na kueleza kuwa nchi yake imekuwa ikifuatilia kwa ukaribu maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya Tanzania, ikiwemo hatua inazochukua kuvutia uwekezaji wanaotoka nchini mwake. Aidha, ameahidi kuwa nchi yake iko tayari kushirikiana na Tanzania katika kuchangia maendeleo yake, hususan katika sekta za huduma za jamii ikiwemo maji, kupitia mpango wake maalum wa kushirikiana na serikali ujulikanao kama Tied Aid Facility. Akizungumza na balozi huyo wa Hungary, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba amesema kuwa uchumi wa Tanzania umeimarika, ambapo katika robo ya kwanza ya mwaka huu wa fedha uchumi umekuwa kwa wastani wa asilimia 5.6 ikilinganishwa na ukuaji wa wastani wa asilimia 5 katika kipindi kama hicho mwaka jana. Amesema kuwa makadirio ya ukuaji wa uchumi katika kipindi cha mwaka 2024-2025 ni wastani wa asilimia 5.4 na asilimia 5.8 kufuatia miongozo na usimamizi mzuri wa uchumi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, Dr. Nchemba amemweleza balozi huyo kuwa kasi ya mfumuko wa bei imedhibitiwa na kuwa katika kiwango cha tarakimu moja cha asilimia 3.1, kiwango ambacho kimekubaliwa pia katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC zilizoweka ukomo wa asilimia 8 na kiwango cha chini na kiwango cha nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC cha asilimia 3 hadi 7.
Asante sana Rachel Chacha kwa taarifa hiyo. Jumla ya mikataba 33 ya matengenezo ya miundombinu ya barabara imesainiwa yenye thamani ya shilingi bilioni 10.27 kwa ajili ya matengenezo ya barabara zenye urefu wa kilomita 5280 ikiwa ni pamoja na ujenzi wa barabara za lami zenye urefu wa kilomita 2.8 pamoja na uwekaji wa taa za barabarani mkoani Shinyanga. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Akizungumza kwenye hafla fupi ya utiaji saini mikataba baina ya wakandarasi na TARURA mkoa wa Shinyanga, meneja wa TARURA mkoa wa Shinyanga Mhandisi Avit Theodori amesema wakandarasi walioshinda zabuni za matengenezo ya miundombinu ya barabara na madaraja ni 12 na fedha za matengenezo hayo zimetolewa na serikali ya awamu ya sita kutoka katika vyanzo vya mfuko wa barabara, tozo za mafuta ikiwa ni pamoja na mfuko wa jimbo.
Kwa kujua jiografia yetu ya mkoa wa Shinyanga ni tambarare, kupitia mikataba hii ambayo tutakwenda kuishuhudia, tutakwenda kujenga mitaro yenye urefu wa kilomita wa mita zaidi ya 5,000. Kwenye hiyo mikataba 33 tunao mikataba 14 ambayo inatoka kwenye mfuko wa barabara, tunao mikataba 8 kutoka kwenye mfuko wa jimbo, tuna mikataba 9 kutoka kwenye fedha za tozo, lakini tuna mikataba miwili kutoka kwenye fedha za dharura. Ni imani yangu kuwa kwamba wakandarasi waliopatikana ni bora na watakwenda kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa mkataba.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha akizungumza mara baada ya kushuhudia utiaji saini wa mikataba hiyo, amewasihi wakandarasi kujituma kufanya kazi na kutekeleza miradi hiyo wenyewe kupitia makampuni yao na sio kwenda kuwapatia watu wengine kazi kupitia makampuni yao.
Kuna sehemu ya wakandarasi. Hata wakati tulipokuwa tunaongea hapa nilikuwa naangalia wanavyotia saini hapa. Wanatia saini hapa kwa kweli kwa unyenyekevu mkubwa, lakini ngoja waende site. Yaani hapa walipokuja sasa hivi wamekuja wote kwa unyenyekevu, wote hapa, wote, kila mtu anataka tupate barabara, kwa sababu sisi tulioko hapa wote tuko kwa niaba ya wananchi. Lakini ukifika kule, na nasema hivyo naposema kafanyeni kazi kwa weledi mkubwa, msiende kusubcontract hizi kazi. Kuna watu wameomba, sasa nasema niombe sana tusiende tukasika subcontract hizi kazi. Nasema hivyo kwa maana gani? Mtu anachukua kazi hii hapa anaenda kumpa mtu mwingine afanye. Mtu anachukua kazi hii hapa anaenda kutafuta tu watu kwamba kama ni ya changarawe na nini, basi hebu nyie fanyeni kazi hapa, shindilieni shindilieni, yeye ameshaipata, anajua hesabu zake basi.
Naye mmoja wa wakandarasi kutoka kampuni ya Gapro Construction Limited, Mhandisi Amedeus Msele, ameishukuru serikali kwa kuwaamini wakandarasi wazawa na kuahidi watafanya kazi hiyo kwa weledi mkubwa na kukamilisha kwa wakati.
Mkuu wa mkoa kwa usia aliotupa kuhusu wakandarasi kupewa mikataba na changamoto za mikataba tunapopewa, watu wanapelekea mikataba watu wengine. Kwa hiyo tunashukuru kwamba akatupa onyo na akatuahidi kwamba atatupa ushirikiano mkubwa katika kazi alizotupa na tulizo saini leo, kwamba tuweze kuzifanya kwa ufanisi na pia tuweze kuzifanya ndani ya muda.
Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, mimi ni Mwamvita Mkondo.
Asante sana Mwamvita Mkondo kwa taarifa hiyo. Wakulima wa zao la pamba mkoani Simiyu wametakiwa kuwekeza zaidi katika kilimo hicho ili kusaidia mkoa huo kufikia malengo ya uzalishaji wa tani 500,000 za zao la pamba ifikapo mwaka 2025. Taarifa zaidi na Samira Yusuf kutoka Itilima mkoani Simiyu.
Mkuu wa wilaya ya Itilima na Gedalia ametoa wito huo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenan Kihongosi wakati wa uzinduzi wa msimu wa kilimo uliofanyika Lagangabilili wilaya ya Itilima unaojulikana kwa jina la Simiyu Pamba Festival uliolenga kuhamasisha tija ya kilimo.
Malengo makuu ya tamasha hili kwa msimu mpya wa kilimo cha pamba 2024-2025 katika mkoa wa Simiyu ni kama ifuatavyo: kuhamasisha kilimo cha pamba katika mkoa wetu wa Simiyu ili kufikia malengo ya mkoa ya kuzalisha tani 500,000 ikifikapo 2025. Kutoa elimu ya matumizi bora ya mbegu za pamba. Tatu, kutoa elimu ya matumizi bora ya mbolea ya ruzuku ya serikali. Kutoa elimu juu ya utumiaji na viuatilifu katika zao la pamba. Pia kufanya kilimo chenye tija kwa mkulima na kupata mavuno ya uhakika na ya kutosha.
Katika kuboresha shughuli za kilimo, teknolojia mbalimbali ambazo zimelenga kuimarisha kilimo na kuleta tija kwa mkulima zimetolewa.
Mbolea hai hii tunaitengeneza kwa bidhaa ambazo ni za kijijini kabisa. Tuna majivu, tuna unga wa mkaa, tuna hii sukari, tuna chokaa na kuna kinyesi kibichi cha ng'ombe. Kwa hiyo hivi vitu vyote tukivichanganya katika lita 200 za maji tunapata mbolea kama ilivyo hii hapa tumeshaitengeneza, iko tayari kwa ajili ya kutumika.
Hii ni mbegu ya pamba ambayo imewekwa dawa tayari kwa ajili ya mkulima kupanda. Mbegu hii itaisaidia isiweze kuliwa na wadudu ikiwa iko ardhini.
Mkoa wa Simiyu ni miongoni mwa mikoa 17 inayozalisha zao la pamba nchini, huku mkoa huu ukisalia kuwa kinara kwa uzalishaji wa zao la pamba kwa kuzalisha zaidi ya 61% ya pamba yote nchini. Samira Yusuf, TVE.
Asante sana Samira Yusuf kwa taarifa hiyo tokea Itilima mkoani Simiyu. Zaidi ya wananchi 1500 wanatarajiwa kukusanyika na kufanya maombi kwa ajili ya kuliombea taifa katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na kumshukuru Mungu kwa mafanikio ya taifa.
Wananchi hao watakutana na kufanya ibada hiyo kupitia tamasha la Wakati wa Mungu litakalofanyika kwa siku mbili kuanzia Novemba 2 na 3 katika eneo la Mlimani City na viwanja vya Leaders, huku wasanii wa Injili ikiwemo kutoka ndani ya nchi pamoja na nchini Rwanda wakitarajiwa kushiriki kama ambavyo mratibu wa tamasha hilo Heri Mduma anavyoeleza.
Tutaliombea taifa letu. Tunalipenda taifa letu la Tanzania, ni taifa lenye amani. Mungu amelibariki amani, Mungu amelibariki utulivu, na ukweli ni kwamba tutaliombea taifa letu.
Tunapenda amani ya nchi yetu iendelee kudumu. Tunapenda utulivu ambao tuko nao kama Watanzania, udugu na umoja ambao tuko nao kama Watanzania uendelee kudumu. Kwa hiyo ibada hii tutamwabudu Mungu, tutamsifu Mungu, lakini tutaliombea taifa letu ili zile tunu zetu ambazo Mungu ametupa kama taifa ziendelee kudumu.
Kwa upande wake, Lilian Mkumbo, mwandaji wa tamasha la Wakati wa Mungu, amesema ni mara ya tatu kufanyika kwa tamasha hilo hapa nchini Tanzania, ambapo lilianza kwa kuwa na washiriki 500, lakini kwa mwaka huu zaidi ya Watanzania 1500 watashiriki.
Wakati wa Mungu ni ibada ambayo inahusisha uimbaji na zaidi ni ibada ambayo inakutanisha watu ambao ratiba zao sio rafiki sana kuweza kwenda kwenye ibada ambazo zimekuwa zinaandaliwa mara kwa mara. Kwa hiyo sisi kama El Simply kwa kushirikiana na Halisi Ministry tuliweza kusaidiana kuweza kufikia maono ya kuweza kuwa tunaandaa ibada hii ili kuweza kuwahudumia watu wa aina ambayo nimetoka kuwaelezea hapo awali.
Na baadhi ya washiriki wa ibada hiyo akiwemo Rehema Semfukwe na mwakilishi wa kwaya Agape wamesema hatua ya kufanyika kwa ibada hiyo hapa nchini Tanzania ni kutambua nguvu ya Mungu na kumshukuru kutokana na amani, utulivu na mshikamano uliopo. Hayo yanajiri huku taifa la Tanzania likitarajiwa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ifikapo tarehe 27 ya mwezi Novemba mwaka huu na uchaguzi mkuu hapo mwakani.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Timu ya madaktari bingwa 20 kutoka Marekani imewasili mkoani Katavi kwa ajili ya kutoa huduma ya upasuaji wa shingo na kichwa, hali ambayo itasaidia kupunguza gharama kwa wananchi wanaofuata huduma hiyo mikoa jirani. Neema Hussein anayo taarifa zaidi.
Tayari timu ya madaktari bingwa 20 imewasili mkoani Katavi kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali za kibingwa katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Akizungumzia ujio wa madaktari hao, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika Dr. Alex Mlema amemshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweka mazingira wezeshi ya utoaji huduma za afya.
Timu tulionayo ya wataalamu 20 inategemea kutoa huduma za kibingwa na bingwa bobezi kuanzia leo tarehe 5 mpaka tarehe 12 kwa muda wa wiki moja, ambao tutakwenda kufanya upasuaji kwenye eneo la kichwa na shingo. Kwa hiyo wenye matatizo yote ya uvimbe kwenye shingo kama goita, walioharibikiwa sura, maana tutakuwa na eneo la reconstructive and maxillofacial surgery. Kwa hiyo tutakuwa tunarekebisha sura, lakini uvimbe wote ulioko kwenye eneo la kichwa, mataya, kwenye eneo la nyama za ulimi, lakini kwenye eneo la goita wale wenye uvimbe na kadhalika, huduma hizo zitatolewa ndani ya wiki hii. Lakini tunategemea kupokea timu ya pili mnamo tarehe 19 ambayo itatoka nchini Hispania. Yenyewe itafanya upasuaji kwenye magonjwa yote ya ndani, upasuaji wa general surgery, lakini tutakuwa na madaktari bingwa wa kina mama. Kwa hiyo huduma za uzazi na upasuaji wote unaohusu uzazi na kadhalika vitafanywa kwenye timu inayofuata.
Tumekuwa na matarajio makubwa kwamba kazi ya kuwahudumia wananchi itaendelea kufanyika, na kama ambavyo daktari wetu wa wilaya amesema, rais wetu ameweka mazingira mazuri sana, na tunaendelea kuwatia moyo wananchi kuendelea kuiamini serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti mahiri Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametuwekea mazingira safi kwa ajili ya kupata huduma.
Kwa upande wao, madaktari hao wameeleza namna walivyofurahishwa na mapokezi pamoja na kuahidi kutoa huduma bora ya upasuaji kwa wagonjwa wenye uhitaji.
We are a head and neck team, so any pathology of the head and neck, including thyroid disease, facial tumors, parotids, craniofacial problems. We'll do children and adults, so we would love to meet you if we can be of help.
Where we can perform many surgeries and help a lot of locals. I think Mona said everything, but we're very excited about learning about the culture of Tanzania, meeting many new faces, learning about how people live on this side of the world. And we're just very humbled to be here, and we're thanking you for the hospitality that you showed us so far.
Miongoni mwa huduma zitakazotolewa na madaktari hao ni upasuaji wa kichwa na shingo, ambapo wanatarajia kutoa huduma ndani ya wiki moja. Nikiripoti kutoka hapa uwanja wa ndege Mpanda, mimi ni Neema Huseni wa TVE.
Asante sana Neema Hussein kwa taarifa hiyo. Wananchi wa Uganda waishio nchini Tanzania wamesema miaka 62 ya uhuru wa taifa la Uganda, taifa hilo limeweza kujiinua kiuchumi na kukuza uhusiano na mataifa jirani ikiwemo Tanzania, huku akitaka wananchi wa Uganda kuendelea kuliunga mkono taifa hilo. Taarifa iliyoandaliwa na Goodluck Msola inasomwa na Nancy Ibrahim.
Wananchi hao ambao leo wamesherehekea maadhimisho ya miaka 62 ya uhuru wa Uganda kwa kufanya mbio maalumu kuelekea siku ya uhuru ambayo ni tarehe 9 ya mwezi huu, wamesema miaka 62 ya uhuru wa Uganda wamejiimarisha kimaendeleo na kukuza diplomasia na mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa upande wake, katibu wa pili wa balozi wa Uganda nchini Tanzania Comfort Amviko na mwenyekiti wa Jumuiya ya Waganda waishio Tanzania Peter Kahwa wamemshukuru Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni na Rais wa Tanzania kutokana na ushirikiano walionao kati ya mataifa hayo mawili katika kipindi cha miaka 62.
Sioni kama kuna shida yote tunayoipata sisi kama Waganda kuishi Tanzania. Tumeishi vizuri, tunaendelea kuishi vizuri, tuna umoja, tunashirikiana vizuri. Alafu naomba huu ushirikiano uendelee kuwepo wakati, alafu wana mengi, najua wana mengi kwa hizi nchi mbili, viongozi, rais wa Uganda na wa Tanzania wakiendelea kuwa pamoja na kushirikiana, alafu na kutuandalia mengi sisi kama Waganda ambao wanaishi hapa, hata na Watanzania ambao wanaishi Uganda.
Hata hivyo, siku hiyo ya uhuru wa Uganda imehudhuriwa na moja ya viongozi wa dini kutoka Uganda, Askofu Andrew Mkasa, ambaye amesema moja ya vitu vya kujivunia katika uhuru wa taifa la Uganda ni amani na utulivu katika taifa hilo.
Katika miaka 62 mambo mengi yametendeka katika hizi nchi mbili kati ya Uganda na Tanzania, na sasa hivi kuna mahusiano makubwa sana. Mwaka 77, 79 palikuwa na vurugu kidogo hapa, hizo zimeshapita kwa kuwa hata kizazi ambacho kwa sasa hivi hakijui kulikuwa na nini mwaka 77 mpaka 79 hapo. Kwa hivyo tuongee nayo kuanzia mwaka 80 kuja juu kwamba uchumi katika hizi nchi mbili, mahusiano, elimu, Watanzania wengi wamesoma Uganda, wafanyabiashara wengi wako Uganda wanafanya biashara, Waganda wako hapa Tanzania. Kwa hivyo mahusiano yamekuwa mazuri sana kibiashara, kielimu na kimahusiano. Waganda wengi wameoa Tanzania, Tanzania wameoa Uganda. Kwa hivyo kuna undugu ambao unaeleweka mpaka sasa hivi.
Nchi ya Uganda ilipata uhuru mwaka 1962 tarehe 9 Oktoba, ambapo sherehe rasmi za maadhimisho ya siku ya uhuru wa taifa hilo itafanyika jijini Kampala nchini Uganda wiki ijayo.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo iliyosomwa naye Nancy Ibrahim. Wananchi wa kijiji cha Kahunda kata ya Katwe halmashauri ya Buchosa wilayani Sengerema mkoani Mwanza kwa kushirikiana na askari wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA wamefanikiwa kumdhibiti mamba aliyezua taharuki katika kijiji hicho kabla hajaleta madhara zaidi kwa binadamu. Taarifa zaidi na Recho Chacha.
Tukio hilo limetokea katika kijiji cha Kahunda ambapo wananchi wa eneo hilo wamesema kwa takriban wiki nzima mnyama huyo amekuwa akileta taharuki kwa kukamata mifugo yao wakiwemo bata, kuku na mbwa katika mwalo wa Kaunda na Zabaga, hali ambayo ilikuwa ikiwafanya waishi kwa hofu na kushindwa kufanya shughuli za kibinadamu katika ziwa hilo. Wananchi hao wameishukuru mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA kwa mwitikio wa haraka panapotokea matukio ya wanyama waharibifu na wakali kama mamba kwenye maeneo yao.
Tulikuwa tumepiga marufuku, hakuna cha mtoto kuingia ziwani wala hakuna mtu kuoga ziwani, lakini anafuu tuseme tu kwamba sasa leo watu wanaweza kaoga, pengine hata na kuchota maji. Sijaamini kama wameisha. Nasema hili ni zoezi endelevu, na niwaombe msiishie hapa, mzidi kuja, na pale tunapowajulisheni jambo hili limejitokeza, mje kama mlivyokuja. Leo nimewaambia hamkuchelewa na mkaomba msaada kwa wenzetu wa Geita na wakafika mara moja, jambo likaenda vizuri. Nawapongezeni sana sana sana.
Kwa hiyo tunawashukuru sana, muendelee kufanya kazi hii vizuri ili serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan wananchi wake wakae na amani.
Kwa upande wake, maafisa kutoka TAWA wakizungumza na wananchi wa kijiji hicho wamewapa elimu kuhusiana na mbinu mbalimbali za kujikinga na wanyama hao.
Endapo wanapokuwa wanafanya kazi katika maji, basi wafanye kazi kwa kuchukua tahadhari kubwa. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kuwashukuru wananchi hawa ambao wametupa taarifa, na huu ushirikiano tunaomba uzidi kuendelea.
Zipo imani ambayo tumekuwa tukiwa nazo, tunaishi nazo, si watu wa ziwani huku tunajuana, hata mimi ni mtu wa ziwani huku tunajuana. Na kwa tunaamini kwamba kuna dawa si fulani ukijipaka mamba bana hawezi kusogelea. Imani nyingine ambayo mtu anasema mimi bana kama sijapangiwa kufa na mamba siwezi kufa na mamba tu, mimi naogelea tu, hamna shida, au nafanya kitu chochote ziwani.
Hiyo sio kweli, hizo ni imani ambazo sio nzuri na hazifai.
Kufuatia matukio hayo, serikali imeendelea na mikakati mbalimbali ya kuhakikisha wananchi wanaoishi vijiji vilivyopo kando ya Ziwa Victoria ambao wanategemea ziwa hilo kuendesha maisha yao wanabaki salama.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Godwin Mawanja. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Kongo kuanza kampeni ya chanjo ya Mpox mkoani Kivu Kaskazini.